Usisahau kusubscribe channel yetu.
Askari wa vita. Na jambo lingine nimesikia nikafurahi, nikaliandika kama jambo la wajane yatima. Kama mnalifanya mlifanye kwa bidii, kwa sababu kanisa la kwanza ilijihusisha na hilo. Lakini leo hii ni wabunge na madiwani ndio wanaofanya hiyo. Hiyo ilikuwa kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ilikuwa ni kumhurumia mjane, ni kumhurumia yatima na wale wasio na kitu. Tusiige mtindo wa magharibi na tusitoke kwenye mwanzo wa imani yetu. Lakini tukisimamia sana hilo, mimi nimefurahishwa sana na hilo la kuwahurumia hawa masikini waliopungukiwa na viungo na hawa ambao ni wajane ambao wameondokewa na wenzi wao, wanahitaji msaada. Mtu wa kwanza kuonyesha moyo wa huruma lazima awe kanisa. Hatuwezi kushindwa na wabunge na madiwani, na waomba tuchukue nafasi zetu kutimiza wajibu wetu vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nilihubiri, singekuwa na mambo mengi ya kusema tena. Niseme tu ya kwamba mimi nitashirikiana nanyi, nitawaombea, lakini kuna kazi ninafanya, nitawashirikisha sana baadaye. Ninaandika kitabu kinachoitwa Uamsho. Kwenye kile kitabu kinachoitwa Uamsho ninaonyesha ni kitu gani kimepelekea hali ya sasa ya kanisa na ni nini tufanye. Kiko katika hatua za mwisho sana. Basi nitakapochapwa nitakuja kwenye mikutano yenu, walau niwaonyeshe kitabu hicho. Najua kitafufua imani, kitachochea, kitastimulate imani yetu. Bwana Mungu asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nikushukuru sana tena, baraza lako na watu wako. Asanteni sana kwa ushirikiano huu. Mkirudi nyumbani muendelee kuombea nchi yetu, rais wetu na serikali yake. Onyeshe upendo na unyenyekevu na utii, uheshimu serikali. Na ninaomba kwa kuwa ninyi mnayo nia ya Kristo, basi Kristo aliwajibika hata kwa serikali. Mnajua siku moja walimjaribu, wakampelekea hela, wakamwambia ni halali sisi kulipa kodi au kupelekea hela? Sisi tunalipa zaka, kwani tulipe kodi? Yesu akawaambia, hebu nileteeni hiyo nini? Dinari au nini? Hebu leteni. Wakampelekea, kawaangalia, akasema na picha iliyoko hapa ni ya nani? Wakasema hiyo si ya Kaisari. Akamwambia kama ni ya Kaisari mpeni ya kwake, maana ni yake, lakini na Mungu apewe yake. Mungu awabariki sana, alibariki kanisa la EAGT, muendelee kustawi katika neema yake, awape nguvu ya kuendelea kuliko sasa. Asanteni kwa kunipa nafasi muhimu. Baba Askofu, asante, naomba nikuachie nafasi.
Kusimikwa kwa askofu mkuu wa kanisa pamoja na ofisi zake na viongozi wenzake ikiwa ni moja ya tukio muhimu sana katika kanisa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa la EAGT lilisajiliwa rasmi tarehe 18 Julai 1991 na Wizara ya Mambo ya Ndani jijini Dar es Salaam chini ya uongozi wa aliyekuwa muasisi wa kanisa hili, askofu mkuu wa kanisa hili Mwinjilisti Dr. Moses Kulola, ambapo lililenga kueneza Injili duniani kote. Tangu usajili 1991, EAGT imeenea mikoa yote, kila wilaya, ambapo hadi sasa tuna zaidi ya makanisa 5,000 nchi nzima. Na niseme kwamba mtumishi wa Mungu aliyetangulia kwa Bwana, mzee wetu Dr. Moses Kulola, aliweka msingi imara wa maisha ya kiroho. Na nikiri pia kwamba kama ulivyosema, tulilelewa vizuri, mimi nikiwa mmoja wapo. Na hata wakati ulipofika wa kuondoka kwake, hatukujua itakuwaje, lakini tulimwamini Mungu tu kwamba kwa kuwa kanisa ni la Mungu litaendelea. Na kwa maana hiyo tumeshuhudia Mungu akiwa pamoja nasi kwa dhati na kwa uaminifu wake. Kanisa limekuwa likikua kila leo, Limeenea nchi nzima. Uwezo katika kujipanga kufanya maendeleo ya kiroho na kimwili, kanisa limefanikiwa kuwa na mpango mkakati wa miaka 15 kuanzia Januari 2020 hadi Disemba 2034 ambao unaonyesha dira ya kanisa kwa miaka 15 ya utendaji wa kazi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahakikisha katika kutekeleza mpango huu mkakati huu kanisa katika kanisa letu itapiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya kiroho na kimwili. Mpango mkakati huu utahusisha maendeleo ya kielimu ikiwemo ujenzi wa shule kuanzia ngazi za awali mpaka vyuo vikuu. Hadi sasa tayari tuna shule ya sekondari kule Kahama mkoani Shinyanga. Zingine ziko katika hali tofauti tofauti au viwango tofauti tofauti ya kijengo zikijengwa katika kanda mbalimbali. Hilo tunamshukuru Mungu sana. Aidha, tunaendelea kuwa na vituo vya afya na hospitali ili kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto za kiafya, maana jamii isiyo na afya njema haiwezi kupiga hatua za kimaendeleo, maana pasipo afya hatuwezi kuchangia ujenzi wa kiuchumi katika nchi yetu, na hasa tukizingatia kwamba nchi yetu inakuwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna anavyoendesha nchi yetu. Kanisa letu linampongeza sana na kutambua sana juhudi zake, na ndio maana pamoja na kwamba kanisa halijaona umri mkubwa, lakini tunahamasishwa sana na moyo wake wa kizalendo, juhudi yake, uaminifu wake na kusimamia maendeleo na uchumi wa nchi, kwamba ufikie mpaka leo tumefikia kwenye hatua ya uchumi wa kati. Hili ni jambo ambalo kanisa la EAGT linamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na tunamwahidi kabisa tutaendelea kumwombea ili Mungu azidi kumpa afya njema na familia yake na watendaji wote wa chini yake, kwa sababu tumeona kabisa huyu ndiye hasa Mungu alimchagua kwa ajili ya nchi yetu. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahakikisha katika kutekeleza mpango mkakati huo kanisa litapiga hatua kubwa.